Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama, lakini mchezo kama mlivyokuwa mmeuona wenyewe ni mchezo ambao kila mmoja alikuwa anahitaji matokeo na ni mchezo mzuri na tumegawana alama, lakini nina imani kwa timu yangu tutafanya vizuri michezo ijayo inshallah. Kwa sisi hatukutarajia kupata matokeo kama haya, lakini ndio matokeo ya mpira, kwa hiyo lazima tukubaliane nayo. Na imani mechi nyingine ambazo zinazokuja tutafanya vizuri inshallah.
JKT Tanzania walifanikiwa wapi wakawazuia kupata alama tatu leo?
Kwa mimi kama mnavyoona mchezo ulikuwa tough kila upande. Na kwa sisi Simba Queens tulikuwa tuna mipango yetu kabisa, lakini kwa hichi ambacho tumekipata tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo ulikuwa mgumu kama mnavyoona kwa sababu si timu rahisi. JKT ni timu nzuri kama sisi tulivyokuwa wazuri, kwa hiyo siku zote watu ambao wanajuana lazima kuwe kuna bato kidogo. Kwa hiyo kama mlivyoona pale mchezo, kila mtu alikuwa half half, yani kila mmoja kwenye timu yake alikuwa anapambana ili kupata alama tatu muhimu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho tumekipata inshallah. Kwa sisi ni alama nzuri kwa sababu ni bora kupata hii alama moja kuliko kupoteza kabisa. Kwa hiyo bado tuko katika kufukuzia ubingwa na nina imani pia tutafanya vizuri mechi zijazo.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Dakika za 90 ilikuwa ngumu sababu Simba timu kubwa na sisi timu kubwa, alafu wote tulikuwa wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatumia nguvu zake ili tuweze kushinda hii mechi, kila mtu aende akakae juu. Alama moja sio mbaya, ila sisi kwetu tulikuwa tunataka pointi tatu, kwa maana tulikosa sana magoli, ila hii moja sio mbaya kwetu. Tutapambana mechi zinazokuja tuweze kupata pointi tatu. Yani hii mechi tuseme kama dabi, yani kutoka Simba na Yanga tumefuata sisi. Kwa hiyo mechi lazima iwe ngumu. Kwa hiyo lazima zile chance zikipatikana lazima ufunge. La ziada ni mazoezini tu, kwamba mazoezi yakiisha kocha ananipa mpira nakuwa nafunga. Kwa hiyo hapa nikipata faulo najua niweke wapi, mimi nafunga tu
Ulijua kwamba hii inakwenda kupiga na kufunga?
kabisa mapema tu. Nenda Azam TV kaangalia ile clip, nilianza kucheka.
Eh.
Najua tu yeah.
Ulianza kucheka na ilitokea nyingine sema refa ikawa ni offside.
Yani nilikuwa naweka hamna, sababu nilikuwa yani mazoezini nilipoanza kufunga na kuna mechi nikaanza kufunga, kwa hiyo mwalimu akaanza kuniamini. Kwa hiyo kila faulu ikitokea mimi napiga. Kwa hiyo hadi mazoezini nafunga hivyo yani. Mimi nilikuwa nampigia simu baba yangu na mama yangu, walikuwa wananiangalia hii mechi. Kwa hiyo walikuwa wanasema kapambanie timu yako.